Siku iliyongojewa kwa hamu imewadia ambapo jamii ya Mwakirunge imekutana na familia ya Musamuli ili kujadili swala tata la kipande cha ardhi. Kumekuwa na tetesi kuwa familia ya Musamuli ilitaka kuuza kipande hicho kilichobaki baada ya kipande cha kwanza kununuliwa na serikali kisha kupewa wananchi katika mpango uliojulikana kama Scheme 2. Katika mkutano huo uliofanyika hivi leo katika hoteli moja mjini Mombasa, jamii ya Mwakirunge ilitaka kuthibitisha madai hayo ili ijue ni hatua gani itachukua ili kusuluhisha mzozo huo. Kwa sasa ardhi hiyo imekaliwa na familia zaidi ya 720 na nyumba zaidi ya 300 na pia ikiwemo miti na mimea ambayo wakazi wamehifadhi kwa muda walioishi humo. Wakazi wamewasilisha azma yao ya kumiliki ardhi hiyo kisheria kutoka kwa mikono ya Musamuli. Musamuli wameeleza nia yao kuuza ardhi hiyo kwa bei ya sokoni, ikizingatiwa ya kwamba kipande hicho cha ardhi kipo katika mji mkuu wa Mombasa. Zaidi ya hayo, Musamuli wameelezea nia yao ya kuwapa wakazi kipaumbele katika uamuzi ununuzi wa kipande hicho. Sasa wakazi wa Mwakirunge wanao uamuzi wa kufanya ikiwa watainunua ardhi hiyo au wataiomba serikali kununua na kuwagawanyia katika mpango wa skimu, au pia kuelekea kotini kupinga vibali vya Musamuli kwa kukaa kwenye ardhi hiyo kwa muda mrefu. Nikiripotia Mwakirunge TV, mimi ni Joel Mlala.